To my channel. And also press this bell icon.
Dar es Salaam. Nipo na mzee Chembela pamoja na Salumo. Taarifa za asubuhi zinanieleza kuwa Chembela alikisusa kijiwe kaenda kujificha sehemu. Sasa nataka tujue bao moja limemnyong'onyeza na furaha yake iko vipi mara baada ya Simba Sports kushinda bao 2-0 pale Azam Football Club. Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Kwa salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ujambo mjukuu wangu?
Salama, uko vizuri?
Mimi niko sawa sana.
Umefurahi kiasi gani ushindi wa jana mchezo wa Mzizima Dabi?
Mimi siwezi kufurahi. Mimi nimeshawahi kukwambia Jafet, sitoiombea mema Simba mpaka nakufa. Sasa nafurahi vipi jana ushindi wa jana wa kwake?
Hiyo mpaka unakufa.
Nikifa tena watajua huko huko. Sitoiombea mema kufanikiwa manake mpaka nakufa. Mimi nimezungumza hivyo. Na nishawahi kukwambia mimi naipenda Yanga, sijui nifananishe na kitu gani. Mimi brother, alipoungua nyumba yangu mimi nilikuwa nasikitia kadi yangu ujue, sio nyumba. Nenda Mwandege pale kawaulize watu.
Yaani nyumba yako iliungua alafu ukasikitikia kadi ya Yanga.
Nasema kadi yangu maskini, kadi yangu ya Yanga.
Yaani ile nyumba potelea pote, ila ile kadi ndo inakuuma,
Wacha iende. Ile ndio yenye muhimu ndani ya nafsi yangu.
wanachama ule. Awe mzee Chembela umetupiga na kitu kizito.
Wallahi sio kama nimewapiga, wallahi wabillahi, wewe nenda Mwandege niuliza eti huyu mzee aliunguliwa na nyumba alisema nini? Alisikitikia nyumba yake au kadi yake ya Yanga?
Lakini nyumba kuungua linaweza likabaki kama ni vikaungua vitu vya ndani afu nyumba ikawa fresh.
Sasa kumbe kuna watoto waliingia walikiona kuna kipaki kama hivi kidogo dogo, ndio naye kama watoto unajua wale.
Muda huo nyumba inawaka moto.
Mimi tena sikio nilikuwa naangalia mpira wa Yanga, ndio ujue kwamba kwa nini nimesikitikia kadi yangu ya Yanga. Umeona? Sasa kafikiria mule ndani labda kuna hela, umeona dola labda nini, kumbe mule kuna kadi ya benki, umeona kadi ya Yanga, kadi ya hospitali ile mnahitaji nini pipi nini ile kadi vyenu vya kwenda hospitali vile.
Nini NHIF au?
Sasa baadaye yule mtoto akaja akanitafuta, mzee Chembela, mzee Chembela, naam. Kadi yako hii. Kile kibati sijakiona.
Bima kama bima hiyo.
Sio bima, Yanga nakwambia.
Ah, Yanga, okay. Kajua bima.
Kadi yako ya Yanga hii. Yaani nilishukuru, huwezi kuamini. Watu wakaniita wewe yule mwendawazimu. Wewe nyumba imeungua na sikitikia kadi ya Yanga. Sasa mimi ndio ninachokwambia. Ukiniuliza swala la jana, mimi halipo ndani ya nafsi yangu. Siwaombei mema. Jana mimi niko upande wa Azam lakini wameshindwa.
Lakini ulikuwa upande wa Azam. Umeumia.
Nimeumia sana.
Azam kufungwa. Na Fei yupo ndani. Kijana mliyemsamehe.
Yule kasamehewa kurudi nyumbani wajibu wake. Ndio maana nimekwambia, umeona? Yule kamwambia mama yake sisi anakula ugali na sukari, kazungumza nini, lakini amekaa na watu wazima. Umeona, ameomba msamaha. Ametaka kurudi, ameambiwa karibu.
Muda wote jisikie uko nyumbani.
Hapa nyumbani kwako. Sasa huyo Dosa unomsema, mimi ndio nilomcrush. Na mimi ndio mzee wa hapa.
Na Dosa anakuja.
Umeona? Yeye wajibu wake angekuja akanambia mzee Chembela, kweli mimi bwana kuhusu swala lile bwana, umeona nimekosea.
Sasa mbona vitu mnaendesha nje ya mfumo?
Mfumo wa nini sasa?
Mbona hamjampigia simu?
Sikiliza brother.
Hamjamwandikia barua ya wito?
Sikiliza brother, sikiliza brother. Republic from Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano inaweza ikakusimamisha huko Ulaya. Unaambiwa ukitoka huko Ulaya ukifika hapa nafasi yako tusubiri kwanza.
Kwa maandishi. Kwa maandishi au kwa kinywa?
Anapigiwa hata simu.
Maandishi muhimu.
Hata simu anapigiwa kwamba hapa nafasi hakuna. Sasa yeye mimi nilitamka hivyo. Akapigiwa simu akajifanya kwamba ana kazi nyingi, kumbe anaona aibu. Sasa sisi tutamsaidia vipi? Vijana wamekuja wameniambia bwana tumwachie yule kijana akapotea, unaona labda njaa ilikuwa inamsumbua. Mimi nikamwambia okay, mwambieni aombe radhi hao walioifitia ile media yake ile, muone awaambie tena kwenye media.
Sasa wewe jana umemwangalia Mavambo
Mapambo ndo nani?
Disconnector.
Ndo nani sasa mimi nakuuliza?
Hujamwangalia Mavambo jana?
Ndo nani sasa sinakuuliza ndo nani, si uniambie?
Si ndio huyo mchezaji ambaye Dosa alimsifia alafu ninyi mkang'aka?
Sikiliza brother, nikwambie, mimi nataka kukwambia mjukuu wangu. Yule ni mtu wa kawaida tu. Yule ni mtu wa kawaida na ukitaka kujua kwamba yule ni mtu wa kawaida, basi subiri tarehe 19 utajua kama yule ni mtu wa kawaida.
Huyo Dibra Mavambo. Ah, kipimo kipo tarehe 19.
Tarehe 19 utajua kama yule mtu wa kawaida au mtu mwingine tofauti.
E bana Salumu, mambo yameshakuwa maji ya jioni, maji ya shingo au nchecheme.
Sio jana.
Nini hapo tukiweke?
Kwenye nini?
Kwa Ken Gold, kwa Ken Gold.
Maji ya shingo nini? Ken Gold asina na Yanga.
Asi unaona pale bao moja afu sio kawaida. Eh?
Kwa nini mtaka funge ngapi? Ngoja kwanza.
Wewe ulitaka mabao mangapi?
Mimi nataka ushindi pointi 3.
Wa mabao mangapi?
Pointi 3.
Kabla ya mchezo ulizungumza nini?
Nasema hivi. Ken Gold anacheza ligi kuu. Nisikize kwanza. Jafet, hizi ni mbio ndefu. Hizi ni marathon.
Marathon.
Marathon huwezi kuanza mbio alafu wewe utakwama kwenye kona. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mdogo mdogo ukijua una safari ndefu ya kufanya kumaliza. Ken Gold tunacheza naye ligi kuu. Na yeye ni mkubwa. Anacheza ligi kuu. Kwa hiyo tunamheshimu kama jinsi ambavyo ametuheshimu. Umeelewa? Kufunga goli moja kwa Ken Gold si sababu. Muhimu ni pointi 3 na amefungwa. Tulichana na watu wakifunga goli 3 goli 4, Yanga anakaa ananunua. Umeelewa? Yanga anaonekana tena timu dhaifu. Umeelewa? Watu wanalalamika. Tumeshinda goli moja, watu wao bado hawajaona ubora. Kwa hiyo watu kwanza mpaka hapo wanakubali ubora wa Yanga uko sehemu gani? Kwa kupigwa nyingi nyingi. Ila Simba kasa utamheshimu kila mmoja ambaye yupo kwenye ligi kuu.
Wenyewe hawapingi ubora wa Young Africans, ila wanachojiuliza ni kuwa zile tambo za 5G wataoga nyingi hawa vidagaa dagaa. Sasa hivi mbona au gari alijachanganya?
Aha. Sisi kuna mtu kuna gari imechanganya, si haitaji kuchanganya. Sisi ipo on the way. Sisi kuna mtu akiwa na kidomodomo. Ukija kwenda kidomodomo sisi ndo tunaandaa mazingira ya kupiga nyingi. Umeelewa? Ken Gold ana kosa mtu maskini ya Mungu.
Kwa hiyo yeye kuutanguliza mdomo.
Hana maneno machafu maskini ya Mungu. Kijana akasema anakuja na kumheshimu baba yake nyumbani, atazama mpira nyumbani kwake, matokeo aliyopata yale, basi family life. Angalia sehemu aliyopo. Unamwona hata huruma. Kwa hiyo sisi tunahitaji pointi 3, tunapata pointi 3. Hayo magoli unayohitaji wewe yana siku yake maalum.
Kwa mmekuwa na heshima sasa kwenye ligi kuu, maana alicheza mtani wako, kazungumza kuna wachezaji kadhaa hawajacheza pale Tabora. Amecheza na Fountain, maneno pia yakaibuka, lakini umecheza na Kagera, umeona namna ambavyo mchezo ulikuwa, lakini umekutana pia na Ken Gold ambaye yupo kwenye nafasi ya mwisho kabisa, yeye ndo anashikilia mkia nafasi ya 16, ikiwa ni mechi yake ya 5 pia anaendelea kupoteza.
Sisi atasema tumnusuru. Hata Simba tuwe kumnusuru asishuke daraja. Umeelewa?
Miaka hiyo ulikuwa unajitambua?
Miaka hiyo. Kwa hiyo sisi asili yetu tukimwona mtu yuko chini, si mpira wa huo kwa kawaida ilikuwa ni mpira ule ule. Kwa hiyo hata Ken Gold eneo aliyopo sio la kumdhalilisha. Wacha ajifunze kazi, anajua kujifunza mpira. Umeelewa? Sisi kuna watu wana midomo ndio tunahitaji yao. Tarehe 19 utasikia naye mtu apiga nyingi. Umeelewa? Tumeweka nguvu kwa ajili ya tarehe 19, sababu naamini hii ni mbio ndefu. Mechi ya jana yeye ndugu yako na mjomba wake mtu na mpwawe. Mtu na mpwawe kesi yao sio wale zungumziki. Watoto kwa dada yao kaka yao watazungumza atamaliza. Siwezi kuzungumza, ni kesi ya kawaida kabisa ile pale. Umeelewa? Ukisikia Mzizima ni Yanga na Azam. Sio Simba na Azam.
Ile ndo inakuwa Mzizima.
Hiyo ndio Mzizima.
Kwa kupasuka mechi ya mwisho kabla mjakutana na Mamelodi, achilia hii ya ngao ya jamii ambayo mlimkunguta ni halali.
Ni halali. Ndio ile ndio ukisikia Mzizima dabi ndio ile. Umeelewa? Yeah? Ile mechi ya kawaida tu, sababu Mzizima dabi wanakutana wapi wale? Jioni kwa nyumbani kwa dada wanakaa pamoja na kaka. Unaona kama hiyo. Lakini Yanga na Azam ndio inaitwa Mzizima dabi. Yanga na Simba dabi la Kariakoo.
Hii
Umeelewa tofauti lake hapo?
twende taratibu. Yanga na Azam Mzizima
Ndio. Sio Mzizima.
ni nini?
Dar es Salaam.
Yanga na Azam ni Dar es Salaam.
Sio Mzizima.
Alafu hii
Nani?
Simba na Azam
Simba na Azam sio Mzizima.
ni nini?
Nimekosea kidogo. Simba na Azam ni Dar es Salaam. Mzizima yenye asili ya ambayo imoja Dar es Salaam ni Yanga na Azam. Ndio dabi yake.
Mzee Chembela, goli moja linavuruga wana Yanga. Salumu anaenda mbele, anarudi nyuma, anarudi. Yani reverse zinakuwa nyingi lakini hatuelewi wapi anataka kuelekea.
Tuvurugi.
Nataka nikuulize, ardhi ya Mbeya unaitazamaje? Ni moja ya eneo ambalo linakupa sana changamoto. Unbeaten yako ya 50 ulioitafuta iligomea 49 kwenye uwanja wa Highland Estate pale dhidi ya IF. Na hata msimu wa pili Gamondi alipokelewa pale pale kwenye ile ardhi ambayo ilimwadhibu Nasreddine Nabi bin Mohamed. Vipi kwa hapa? Ni kama vile walichungulia kutoka na sare, lakini haikuwa hivyo. Ni moja ya eneo ambalo Young Africans limekuwa gumu kwa yeye kupata matokeo yale ambayo yanawaridhisha zaidi wana Yanga.
Mimi nasema ardhi ile sisi inatusumbua, na sio kwamba ile ardhi inatusumbua. Mimi nasema wana Yanga wa Mbeya ndio wanatusumbua sisi.
Kivipi?
Unajua kuna ishu moja mimi niliwahi kuipata za ndani, siwezi kusema nani alisema, wanaigombea ile timu kuipokea. Mbalale na Mbeya mjini wanagombea ile timu kuipokea, na hili lazima mwenyekiti ajue sisi tunaadhibika wa nini eneo lile kwa sababu hiyo. Kwa nini timu inafikia Mbeya kila wakati? Watu wa Mbalale nao wanaitaka. Kwa hiyo wao wenyewe kwa wenyewe wanaumizana. Umeona? Na hiyo ndio inosababisha sana sisi tukose ushindi Mbeya. Umeona? Lakini tumepata goli moja, tunashukuru.
Lakini Yanga ni ya wanayanga wote. Kwa nini Mbalali waone hao wanapendelewa? Kwa nini Mbeya mjini waone kama Mbalali wao pia wako mstari wa mbele kutaka timu iende?
Brother, wewe una watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Ndio maana ungekuwa na watoto wengi ungejua jinsi gani watu wanapomgombea baba yao na kumlalamikia. Sasa una mtoto mmoja, nitakwambia nini?
Kwa hiyo kuna mwingine anaona anapendelewa.
Mwingine baba bana anampenda mtu fulani, baba bana anampenda mtu fulani, lakini wale wote watoto wa kwako.
Wa kwako.
Na wewe ndani ya nafsi yako unajua kwamba nani yuko karibu na mimi. Sasa wale japokuwa wao wote ni Dar es Salaam Young Africa, lakini hili swala wanatuumiza.
Eh bana Salum.
Jamani, mimi nataka nirudi hapo.
Salum.
Ndio.
Eh bana, kwa jinsi unavyotazama mwenendo wa mtani wako.
Waliache.
Zake 9 alama, mabao 9, kwako ni matatu, tofauti ya bao 6, mchezo mmoja ukiwa nao mkononi.
Ndio.
Unauona mwenendo wa kulitafuta kombe, mbio zake zimeanza kuwa mbio ndefu hatua za awali, au zilipaswa kuwa mbio za taratibu taratibu kwenye hatua ya awali?
Asante. Kwanza nataka nitulie kidogo hapo nizungumze vitu vya maana sasa. Kwa sababu tumesema ligi ni mbio ndefu. Ligi mbio ndefu, kila mmoja anajipanga. Simba ninapomuona anaendelea kujitafuta, kile anachokihitaji akipata kwa nguvu. Unajua msimu uliopita alisuasua sana, alihasa sana kutengeneza mazingira yake. Na hapo alipo hataki nafasi ambayo aliishia. Unakumbuka aliishia nafasi ya tatu. Kwa hiyo nafikiri kuja kwake au mwendelezo wake huo, kwanza apambane na hali ya kutokuwa nafasi ya tatu kwa ajili ya kuja kwenye piki ya juu ambayo anakusudia. Kwa hiyo mimi naitazama Simba kwamba aendelee kujipanga, anakuja vizuri, ni timu ambayo italeta upinzani mzuri katika Yanga, kwa Yanga. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi na siwaombei mazuri. Sawa, kama leo inaisha kwamba siwezi kukesha msikitini kumwombea shetani aende peponi, siwezi. Lakini pale panapobidi mimi nitakueleza kama kimchezo. Umeelewa? Kwamba Simba anajitafuta, ana timu nzuri, bado maboresho madogo yafanye kidogo hapo ili compete na Yanga. Mpaka sasa hivi watu wajitahidi kushindana na Yanga. Ukumbuke.
Kwa haraka haraka nitapitisha majina mawili mawili kwa majina matatu, kwa maana ya uchague nani ambaye unaona walau anakufurahisha. Yaani nataka kujua nani anakufurahisha. Niambie Mbida pamoja na Mkwala, unaondoka na nani?
Na rudia.
Mbida na Mkwala, unaondoka na nani?
Mbida ndo nani?
Mbida.
Ndo nani?
Wewe chagua unaondoka na nani?
Siondoke na wewe, siondoke na yote. Naondoka na kivipi? Naondoka na kivipi? Siondoke na hata mmoja.
Yaani nani ambaye unaona huyu kuna kitu ufundi wa mpira upo.
Hamna kitu hata mmoja. Hamna mwenyekiti mmoja. Hamna.
Mbida, eti wewe tusaidie mzee Chembela. Mbida Mkwala kwa haraka haraka, wewe mtu wa football.
Mimi hamna.
Nasema hivi, amekutana na mabeki gani?
Ndio hapo ndio nilifuata mwambie wewe.
Umsifie mtu amekutana na mabeki.
Kakutana kina nani?
Kakutana na mabeki gani?
Kwa wale wa Waarabu
Tusubiri akutane na mabeki tusubiri wakutane na vyuma.
Alafu Jafet majibu unayo.
Tusubiri
Majibu sina, ndio maana nauliza.
Unayo.
wakutane na mabeki wa kimataifa wanaogopwa Afrika.
Sasa si wamekutana na Tripoli Al Ahly.
Na wale watoto wadogo wale.
Kumbe wale wadogo.
Wale biashara nini na nini msoma wale wafunga goli mbili wale.
Au umesahau?
Sasa wewe ukisema wamekutana na mabeki gani?
Kwani wewe ngoja kwambie Jafet, wewe katika kukaa kwako na kuhoji kwako, hivyo unaambiwa mabeki gani wagumu wako timu gani kutoka Tanzania?
Twende taratibu. Twende taratibu. Mabeki wagumu. Sasa yani wagumu kwa namna ipi?
Yaani wale ukikutana
Ukikutana nao
Visiki, beki kisiki.
nao visiki wako wapi, timu gani?
Wapo timu zote za Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara.
Timu gani? Usio unababaika babaika.
mwambie timu gani sasa na clean sheet.
Usio unababaika babaika. Afrika wenyewe wanajua, hata wewe ukisema itakuwa umefuata sala ile la Afrika tu.
Kumbe Afrika wanajua hivyo kwamba ukuta mgumu upo.
That's why Young Africa. Ndio maana yake.
Hivi kumbe ndio iko hivyo.
Ndio maana yake.
Mimi nikajua ule ukuta wanaozungumza wa kwanza na mnaweza ikawa uko bora zaidi.
Tuna mechi mbili, tuna pointi 6. Hakuna goli lililoingia katika mpira katika nyavu zetu.
Wao pia wana mechi 3, wana bao ngapi?
Nani wao? Wao wana bao 7 na jana 2 kwa 9.
Alafu kwa Pimpi ni pakoje?
Kuna tobo.
Walifungwa mechi ipi?
Wewe uko wapi?
Yaani si ndo tunaenda sawa, wewe twende. Walifungwa mechi gani?
Libya akutia goli?
Yaani No, wewe umezungumza kwenye ligi mechi mbili.
Au unataka kwenda kwenye ligi? Kwenye ligi nimeshakwambia hizi ni mbio ndefu na wao wanaongoza mchezo mmoja mbele. Sisi na mchezo mmoja mkononi. Umeelewa? Wana pointi 9, wana magoli 9. Sawa bwana? Ehe. Iko hapo. Sisi tuna pointi 6 na magoli yetu unayojua mwenyewe. Tuna mechi moja mkononi. Kwa hiyo subiri. Kwa shida iko wapi? Kwa shida yako nini? Jafeti.
Mimi tena ndo mwenye shida au shida
Wewe shida unataka nini kwa Yanga? Sema hebu tukusaidie nini Jafeti?
Ushindi si Mimi nachotaka ni Dosa awe huru.
Dosa atakuwa huru of course. Dosa atakuwa huru, atakutana na babu yake, watazungumza. Wala hakuna jambo.
Dosa yuko wapi?
Dosa anakuja, Dosa yuko njiani, Dosa yupo. Ushafika?
Dosa mwite aje.
Dosa njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Mwite aje.
Babu yako yupo hapa. Njoo.